Kwanza unachaguliwa kuwa man of the match kwa taifa kubwa kama Burkina Faso ambao tunajua wao pia wanafanya vizuri katika michezo ya kimataifa.
Najisikia faraja sana, nasikia faraja sana kwa sababu kuna wachezaji wazuri, lakini nimeonekana mimi ambao nimecheza vizuri zaidi. Kwa hiyo najisikia furaha kama mchezaji na nitaendelea kufanya vizuri na kulipambania taifa langu.
Kila la heri.
Asante.
Assalamu alaikum. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, na zaidi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi katika maisha ya leo. Mchezo haukuwa rahisi, mchezo ulikuwa mgumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata matokeo katika mchezo wa leo na tunajisikia faraja sana kama sisi wachezaji. Natumaini Watanzania wote wamefurahi leo kupata ushindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tutaangalia kwa michezo ijayo.
Thank you. We will take two questions here. Raise your hand, wait for the mic here, please, in the middle.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata ushindi leo, tunajisikia faraja sana. Na sisi michuano hii inachezwa nyumbani, kwa hiyo lazima tutumie nguvu kubwa ili kupata matokeo katika michezo yote ambayo ilikopo mbele. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Next question, please. The mister in the middle.
Kwa man of the match kwa mechi ya kwanza, lakini wengi wanaweza kashangaa performance ambayo mmeionyesha. Hiyo inaashiria tu sio wewe peke yako, ni timu nzima. Pengine nini mwalimu aliwaambia before match kwamba mechi yenu ya ufunguzi mkacheza vipi?
Mwalimu alituambia kwamba hii ndio mechi ya kwanza ya ufunguzi, alafu tupo nyumbani. Kwa hiyo hakuna budi kuweka nguvu kubwa ili kupata matokeo katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi. Na ndio maana tukapata matokeo katika mchezo wa leo kwa sababu tumepambana sana, ndio maana tukapata pointi 3 katika mchezo wa leo.
Thank you. Thank you, and congratulations. We are going to have the next conference in a moment with the head coach of Tanzania national team.